Katika miongoni mwa mambo ambayo ni makosa baina azaujaini, ya wale walioana. Mfano katika kitabu cha Imamu Al-Albani rahmatullahi alayhi, kitabu Adabu Zafaf, kaeleza makosa yanayofanywa na watu, yani waliooana. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo ni mahadhuru, ambayo yamekatazwa, ambayo ni makosa, ni ifshau asrari aljimai, ni kueneza zile siri za tendo la ndoa, kwamba mtu ameolewa, mwanamke ameolewa au mume kaoa, wakishakutana katika tendo lile la ndoa, mume akitoka hapo aenda kwa washikaji zake awambia yule demu hamna kitu, au hata akisema bwana yule demu mtamu sana au kadha, au mwanamke naye akaenda kule ima akamsifia haifai kutoa siri za tendo la ndoa. Ndio akasema ala zauja, ni wajibu kwa mwanamke an tahfadha irda zawjiha, ahifadhi hishma ya mume wake, bi alla tufshia sirra aljimai, asieneze zile siri za tendo la ndoa, wa tukhbira bima falat, pamoja na kutoa habari kwa yale aliyoyatenda, maahu, pamoja naye, watanshurahu, kisha anaeneza. Ni haramu kwa mwanamke huyo. Wa hadha almahdhuru mushtarakun baina alzawjaini, na haya makatazo haya ya kutenda tendo hili ovu, ambapo katika matendo ambayo ni mahadhurat, ni mushtarakun baina alzawjaini, yanaenea baina ya mke na mume. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume aliposema inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan, hakika watu wabaya watakaokuwa na daraja mbaya mbele ya Allah tabaraka wa taala, arrajula yufdhi ila mraatihi, ni mwanaume anayekutana na mke wake kimwili, watufdhi ilaihi, na ni mume anayekutana na mke wake kimwili na mwanamke akakutana na mume wake kimwili, thumma yanshuru sirraha, kisha kila mmoja aeneza siri za mwenzake. Tumesema watu hawa watakuwa na daraja kubwa mbaya mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwamba wewe utakuwa unakutana na mume wako kimapenzi, kimwili, kisha baada ya hapo waenda kutoa zile siri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-dunya mataun wa khairu mataiha almar'atu salihah, dunia ni tamu sana, dunia ni starehe kubwa, lakini starehe hiyo ni pale utakapompata mwanamke mwema. Mwanamke gani? Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Mwanamke mwema ni yule ambaye kwamba idha nadharta ilaiha sarratka, ukimwangalia na anakupendezea. Wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha anakutii. Wa idha ghibta anha hafadhatka fi sirrika, na unaposafiri anakuhifadhi. Mambo matatu: kwanza anakutii. Maana mwanamke huyu ambaye atakuwa ni mwema ni yule ambaye anachunga sheria za Allah tabaraka wa taala, vile atakuwa anachunga zile hukuku zaujia, maana atakuhifadhi pale ambapo kwamba ime utakuwa umesafiri au haupo naye, lakini atakuhifadhia siri zako. Sio mwanamke ukisafiri anaingiza, ukiondoka kidogo akienda kwa mashoga zake anasimulia siri zako. Yule mwanaume suruali tu, mimi nitafanyaje tu, mimi tu basi sina kwa kwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke huyu au mume atakayekuwa na tabia hii watakuwa na daraja mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma idha kana ifsha'u sirri au ba'dhihi, Ama itakapokuwa kule kueneza siri au baadhi yake, mimma tad'u ilayhi alhajatu shar'iyya, kuna haja iliyofanya hivyo ya kisheria, kal istiftai, kama vile kutaka fatwa kutoka kwa maulama. Mathalan, kama mwanamke mmoja aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yule aliolewa na bwana mmoja, mwanaume wa kwanza akaachika yule mwanamke, akaolewa na mume wa pili, lakini mume yule wa pili hakuwa hodari katika mapenzi. Kwa hiyo akataka arejee kwa yule mume wake wa mwanzo, akaenda kwa Rasulullah kumtaka fatwa, akamwambia Rasulullah, huyu mume wa pili niliokuwa naye sio hodari hivyo kimapenzi, kwa hiyo anataka kurudi kwa yule bwana. Mtume auliza sababu nini? Yule mwanamke atoa sababu kwamba huyu mume wa pili aliomuoa sio hodari, bimaana yani tunasema sio hodari kitandani. Kwa hiyo baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hatoruhusiwa huyo mume kukuacha mpaka kwanza aonje asali yako na wewe uonje asali yake. Kwa hiyo kaja kutoa fatwa, ametoa siri. Kwa hiyo akasema amma idha kana ifsha'u sirri au ba'dhihi, itakapokuwa kutoa siri au baadhi yake, mimma tad'u alhajatu shar'iyya, kuna haja ya kisheria inayopelekea katika hilo, kal istiftai, kama vile kutaka fatawa alqadai, kutaka hukumu wa tibi, na katika masala ya tiba, hilo litafaa. Wa nahwi dhalika fayajuzu biqadri, itajuzu kwa kiasi chake, lakini kinyume chake itakuwa sheria inakubana, na ukifanya hivyo utakuwa umejiingiza katika makosa makubwa, na utakuwa katika watu watakaopata manzila mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika.